Kwa upendo aliona mwanadamu aliumba kwa mfano wake asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na huo uzima uliandaliwa kwa atakayempokea, ili awe na uzima wa milele. Na huo uzima uliandaliwa zama na zama. Baada ya anguko la mwanadamu Edeni, Mungu aliandaa mpango wa ukombozi wetu. Alama yake ilionekana kwa namna mbalimbali. Alama yake ilionekana kwa namna mbalimbali. Na kupitia Israeli, mpango wa ukombozi wetu ulianza kwa nguvu, ulianza kwa nguvu wewe. Na kupitia Israeli, mpango wa ukombozi wetu ulianza kwa nguvu, ulianza kwa nguvu wewe.
Ilianza kama historia, tukio la ukombozi, Israeli toka utumwani kuelekea Kanaani. Ilianza kama historia, tukio la ukombozi, Israeli toka utumwani kuelekea Kanaani. Hivyo iliwapasa kuzingatia maelekezo yote waliyopewa na Baba Mungu wafike salama. Ilianza kama historia, tukio la ukombozi, Israeli toka utumwani kuelekea Kanaani. Ilianza kama historia, tukio la ukombozi, Israeli toka utumwani kuelekea Kanaani. Hivyo iliwapasa kuzingatia maelekezo yote waliyopewa na Baba Mungu wafike salama. Ya kwamba waondoe chachu, wafanye sikukuu, mkutano wote uwe takatifu. Ya kwamba waondoe chachu, wafanye sikukuu, mkutano wote uwe takatifu.
Kinachotufelisha ni kutokutii sauti ya Bwana.